Kwa kweli umetushtua sana kuona waziri mkuu anakuja katika ziara. Ziara si jambo baya, zuri, lakini kuingilia mambo ya ndani ya utawala wa Zanzibar ni jambo linatushangaza sana, na akafika hadi kutoa amri kwamba vibali vya sukari kuagizwa nchi za nje vizuiwe, na akafika hadi kusema kwamba wizara hii ina mpango mbovu. Kwa kweli sisi tunasema kwamba suala la sukari la Zanzibar linatokana na vikwazo visivyokuwa na msingi, kwa sababu kiwanda cha sukari cha Zanzibar ni sawa sawa na kiwanda cha sukari kilichopo popote kwa Tanzania bara. Katika common market sio tu ya Tanzania lakini ya Afrika Mashariki. Basi kiwanda kinachotoka Zanzibar, kinachotoka Kisumu, Mombasa, kinachotoka Mtibwa, basi bidhaa zake ziweze kuuzwa na kuzunguka katika masoko ya Afrika Mashariki yote. Sisi tumepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa kabisa, kwa sababu mimi kama mnavyojua nilikuwa waziri wa biashara na masoko tangu mwaka 2010 mpaka 2015, na nilikuwa vile vile mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, na nilikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi la serikali ya Zanzibar kwa muda hiyo miaka 5. Nimepata mshangao mkubwa sababu haija kutokea kwa miaka 5 yote hiyo kutoka waziri mkuu akaja Zanzibar akaja akatoa amri kama hizi au zinafanana na hizi. Sisi tunafahamu fika kwamba Wizara ya Biashara na Masoko si suala la muungano, na tunafahamu fika kwamba Waziri Mkuu Tanzania anashughulikia na masuala ya Tanzania bara ambayo si ya muungano. Kuna mkataba wa Afrika Mashariki, kuna mkataba wa nchi za SADC. Sasa unapozuia sukari ya Zanzibar isiuzwe Tanzania bara, hilo ndio tatizo, na huwezi kuzuia vibali vya kuagiza sukari Tanzania, Zanzibar, kwa sababu kiwanda kinatoa tani 6,000 za sukari. Zanzibar tunahitaji tani 40,000 za sukari kwa mwaka, na sukari inaagiziwa, inaingia Zanzibar, inauzwa na watu wanapata sukari kwa bei nafuu ukilinganisha na bei iliyoko Tanzania bara muda wote huu, sisi tunajua hivyo. Sasa tatizo la kutatua matatizo ya kiwanda cha sukari cha Mahonda sio kuzuia uagiziwaji wa sukari kutoka nchi za nje. Sasa hivi unapozuia vibali vya kutoa sukari kutoka nchi za nje, maana yake unaweka Wazanzibari katika hali mbaya ya ukosefu wa sukari.